ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق. والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق. والقرآن. أسعد به قلوبنا، واغفر به ذنوبنا، واشرح به صدورنا يا ربنا.
ذلكم الله. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء، خالق كل شيء لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون.
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. ذلكم الله. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. فأنى
إن ربك واسع المغفرة.
تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. ذلكم الله ربكم. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. فأنى تؤفكون. ذلكم الله. ذلكم الله. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. فأنى تؤفكون.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu Waislamu mliohudhuria, lakini vijana ambao mmekusudia leo kuingia katika mchakato wa musabaka wa Qur'ani Tajwid, ambao ni miongoni mwa wasomaji wetu wa hapa Zanzibar na ambao mupo sasa hivi katika ngazi ya mkoa kupigania nafasi mbili kutoka mkoa huu wa Kusini Unguja, watu wawili ambao wataingia katika mashindano makubwa au ya kitaifa ambayo yanatarajiwa kufanyika insha Allah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waheshimiwa majaji miongoni mwetu, viongozi wa jumuiya ambayo ni ya kuendeleza wasomaji wa Qur'ani Tajwid hapa visiwani Zanzibar, jumuiya ambayo ilisajiliwa rasmi na kukabidhiwa au kujikabidhisha shughuli hiyo ya kuendeleza suala zima la usomaji wa Qur'ani visiwani Zanzibar. Kwa pamoja nyote karibuni, tuwe pamoja katika hafla hii muhimu, na inapata umuhimu wake kwa sababu hapa ndipo tutakapopata washiriki madhubuti kabisa ambao watateuliwa kulingana na vipaji vyao. Hata kama wote ni wazuri, lakini nahitaji watu wawili watuwakilishe ama wakawakilishe mkoa wa Kusini ndani ya mashindano makubwa au ya kitaifa yatakayofanyika insha Allah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuliamua kuanza mashindano, kufanya mashindano yetu wakati huu wa Ijumaa, tukitaraji kwamba, na bado tunataraji kwamba waumini na hasa wapenzi wa Qur'ani watabakia nasi kuwa ni mashahidi, pengine kwa wale ambao mkoa utaweza kuwaidhinisha watakuwa kweli ni washiriki madhubuti. Nimesema sisi wasomaji wetu ambao tayari hawa ni washindi kutoka mashindano ya robo fainali, wote ni wazuri, wote wanaweza wakashiriki katika mashindano makubwa ya kitaifa, lakini kwa sababu wanatakiwa watu wawili, ndio tupo sasa leo katika mkoa wa Kusini tukiwa hapa Mwera kutafuta hawa watu wawili ambao inshallah wataiwakilisha mkoa wa Kusini. Hivyo hivyo tarehe mosi tutafanya mashindano mengine ya mkoa Mjini Magharibi, au kama nimekosea pengine itakuwa Kaskazini, lakini tarehe 7 tutafanya mkoa wa Mjini Magharibi. Hapo nitaangalia vizuri tarehe moja inafanyika tarehe 7, moja tarehe mosi. Kutafuta vile vile washiriki wawili katika kila mkoa. Pemba, kwa sababu jumuiya ni kubwa, imefika Pemba, vile vile kuna mikoa miwili na wao wamo katika harakati hizo hizo. Mkoa wa Kusini watupatie wasomaji wawili na mkoa wa Kaskazini wapatikane wasomaji wawili. Jumla basi watakaohudhuria katika mashindano ya kitaifa watakuwa ni watu 10, kwa sababu nchi yetu ina mikoa mitano. Basi kila mkoa utatutolea watu wawili washiriki. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja katika nyinyi basi leo mmejinoa, mmejipanga.
Kila mmoja aseme mshindi ni mimi. Kwa hivyo kuna vita vikubwa hapa leo. Nasikitika mashahidi wamekuwa kidogo, yaani kwa maana wasikilizaji wa Qur'ani, lakini pia na matumaini kwamba watakuja kwa muda huu, unaweza wakaingia mmoja mmoja. Tutaona basi vigogo hawa wa mkoa ambao watanyakua nafasi mbili kwenda kutuwakilisha. Kuna washiriki wawili siwaoni hapa, au wameshaingia? Wote hawajafika wale wawili. Kwa hivyo mambo ya kwa wako njiani pia ni sehemu ya kukosa max hapa. Ala kuli hali, kwa muda huu sasa inabidi tuanze, na tulikuwa pia tuna wasubiri majaji wawili wako njiani, lakini tutazidi kushauriana hapa kama tuanze, itakuwa ni sehemu pia ya kuwasubiri hao washiriki wawili. Kila mmoja nafikiri sasa inafaa atumie ujuzi wake wa kusoma tajwid katika kiwango cha kimataifa, kitaifa, kimataifa, ili aweze kupata nafasi ya kwenda kutuwakilisha, kwa sababu pia ukituwakilisha katika ngazi ya kitaifa kuna nafasi tatu ambazo pia zinawaniwa kule, ya kwanza, ya pili na ya tatu, ambayo nafasi ya kwanza ni muhimu zaidi katika hizo ambazo zitakufanya kuingia mashindano ya kimataifa Dar es Salaam ya mwakani, tena sio ya mwaka huu. Ukiwa wewe umekuwa mshindi wa mwaka huu, mwakani utakuwa ni mshiriki katika mashindano ya kimataifa ya tajwid ambayo yanafanyika Dar es Salaam. Mimi nifikiria washiriki basi wakae hapo hapo, lakini kwa vile hakuna wasikilizaji wengi, lakini wangekaa safu hii wajipanga hapa washiriki, nafikiri ingependeza. Kwa hivyo hebu nyanyukeni, ambaye nyuma ya nguzo hii kuja hivi kabla ya kuanza, yani kuja hivi hivi, yani hapo akikaa hapo mmoja, mwingine atakuja huku, mwingine atakuja huku mbele. Tunasubiri watu wawili bado, lakini tunasema hivi, watukufu washiriki, nyinyi ni watukufu kwa sababu mmekuja kutuwakilishia kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu kusoma. Taratibu zetu za kusoma mnazijua, kila wakati tunazitangaza. Mifano, taratibu mnazielewa, lakini naomba nikumbushe katika karatasi yetu hii ambayo ina viwango vya alama, kwa maana ya maksi, ina viwango vya alama ambazo ndizo zitakazokufanya wewe katika usomaji wako kutiliwa maksi au alama. Hizo alama zitakuweka wewe katika nafasi yako, ikiwa ni ya kwanza au ya pili au ya tatu au. Sasa karatasi yetu imegawika katika mafungu matano. Fungu la kwanza ina maksi 40, alama 40. Ni kifungu muhimu sana cha kanuni, hukumu. Bila ya hukumu, hukumu kwa maana ya hukumu, kanuni zote uzisome vizuri, ndio utazipata hizo alama 40. Lakini hali ya pili Ya pili ni kifungu cha makamati. Unajua makamu, njia za kusomea ni muhimu sana. Msomaji atakayekuja hapa anatakiwa katika usomaji wake asipungue kusoma kwenye makamu tatu. Mfano, asome katika dakika zake 7, basi asipungue kusoma makamu tatu, ndio ataweza kupata maksi 30. Na hizo makamu nazo zina namna. Kuna mwingine makamu hiyo hiyo atazipita tatu, lakini yule atakayezisoma vizuri ndio atazipata maksi kamili 30. Kifungu cha tatu ni makhraj, makharijul huruf, namna ya ufasaha, namna ya ufasaha wako, kutochanganya namna ya ufasaha. Kuna shida? Haya, umechelewa, nenda chukua pale. Namna utakavyoweza kutofautisha kati ya he, he na he, sa, dha, ta, kha, mada na mambo mengine. Hayo ndio yataweza kufanya wewe kupata maksi zote 20 ambazo zipo katika kifungu cha makharijul huruf. Lakini nafasi ya 4 ni nafasi ya namna unavyotumia nguvu ya kifua, kwa maana sauti. Kwa hiyo hii ina maksi 5 hii, lakini tunaweza tukazichukua zote 5 ikiwa utasoma vibaya katika utumiaji wa sauti. Na nafasi ya 5 ni nafasi ya muda. Mimi nataka msikilize kwa makini kuhusu kipengele cha muda. Kipengele cha muda, karibu Sheikh Muhammad bin Suleiman. Huyu bwana mpe nafasi ya ujaji, maana itatusaidia. Shene? Njoo kaa huko bwana, mpe nafasi huyu. Huyu wale mabingwa wetu walioshinda, mabingwa wenu na mabingwa wetu sote. Nafasi ya muda nataka msikilize nyinyi washiriki. Mko makini? Mara nyingi tunasema nafasi ya muda mnaidharau, lakini muda ukipewa dakika 7 tunakwenda mpaka dakika 6 tunakugongea. Tukishakugongea unayo fursa ya kusimama, lakini kabla hujagongewa na kwenye dakika 6 ukisimama pia umekula muda, yaani umeuogopa muda. Kwa hiyo tutakukata. Wewe umepewa dakika 7, 6 hujafika, wewe unasimama kwenye dakika 4 au 5, hapo maana umeuogopa muda, kwa hivyo tutakukata. Lakini pia umepewa dakika 7, umegongewa kwenye dakika 6, umekwenda mpaka umegongewa ya 7 hujamaliza, pia tutakukata. Ishafika ya 7 sasa wewe ndio unakwenda kumaliza, unaweza ukala moja, ukienda zaidi ukala mbili, itategemea tena huko mbele, au tukazichukua zote alama 5. Kwa hivyo muda ni kitu cha muhimu kuzingatia. Kile kikaratasi hakina nini, mpe cha Hamadi. Hakina. Kwa hivyo nadhani sasa washahudhuria, kaa huko mbele, ya mwisho kaa huko karibu ya jaji anaweza kuongezea maksi. Naam. Sasa nadhani baada ya utangulizi huo, na bahati nzuri majaji wamehudhuria wote, wameshafika, na mimi ikiwa nimetoa hotuba ya ufunguzi, hapana budi sasa tuweze kuanza na kutumia muda vizuri. Labda tutangaze kwamba tunakutoa dakika 7, nafikiri inatosha. Baada ya dakika 7, na katika usomaji wako Utatumia makamati tatu, zisipungue. Zikizidi haina shida, lakini zisipungue makamu ngapi? Anaangalia makamu huko atajua, Zisipungue makamu tatu, dakika zako 7. Tukigonga mara ya mwanzo dakika 6 zimekwenda, unaweza ukasimama baada ya usimamaji ule mzuri, lakini utakuwa ni interval ya dakika 1 hapo. Tukigonga mara ya pili, maana yake muda umekwisha. Kwa hivyo hapo tukisikia sauti yako tena, ina maana ni sehemu ya kula maksi zako. Kwa hivyo baada ya hapo naona kuna maelekezo kidogo katibu na hawa mabingwa wakae hapa. Haya,
Au wakae huko, au upande huo huko tuko karibu si.
Ndio unaona huyu jamaa anaweza akabaiwa na jaji pale akamwonea huruma. Tunaanza mchakato wetu wa mashindano ya leo, na sisi majina ambayo yako hapo hatukuzingatia, kuna kitu tumekizingatia. Kwa hivyo msomaji wa mwanzo atakuwa ni Ustadh Haji Muhammad Abbas akifuatiwa na Ibrahim Khalfan Juma. Huyo ametuambia anakuja kutusomea Suratul Ahzab, dakika zako 7. Tuki hapa uko karibu, ni kufanya hivi tu, si lazima kupiga ngasi hapo, maana yuko karibu, kufanya hivi au nitakushtua, nitawashtua nikipiga hapa, hamna shida. Msomaji ashtuki. Ngoja nimuulize.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، ولكن
Naam, hiyo ndio ushiriki wa qari wetu wa mwanzo Ustadh Haji Muhammad Abbas. Mashaallah, kama nilivyomtaja, sasa atakuja Ibrahim Khalfani Jumaa, na akitoka yeye tutamwita Ismail Ali Shekhi. Sasa Udhana yeye ametuahidi kwamba atatusomea, tuangalie hapa surat, atasoma Surat Shams. Sheikh Ibrahim anasoma Surat Shams. Haya, kwa hivyo tumkaribishe, tukigonga atakuwa yeye tena
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. إذ انبعث فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Kumaliza punde hivi Sheikh wetu huyu Ustadh Ibrahim Khalfan bin Juma ametusomea kama tulivyoweza kusikia, na sasa anafuata msomaji mwingine kama nilivyomtaja ni Ismail Ali Sheikh. Akimaliza huyo atakuja Lukmani Sheikh Mbwana. Kwa hivyo Ismail Ali Sheikh, tafadhali. Na huyu bwana yeye leo wanasema furaha yake hasa tusomee watoto wengine, watu wawili wamesoma pahala pamoja Surat Maryam, kuna na mwingine amejikita huko huko. Kwa hivyo utasoma baada ya kuongea ili niangalie muda wangu vizuri.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه إذ قال لأبيه يا أبت يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tumemsikia qari ambaye ametoka Ustadhi Ismail Ali Shehe. Hapana, ndio Ismail Ali Shehe. Mashallah, tunasonga mbele na sasa anafuata Shekhe Lukman. Lukman, kisha atafuata atakuja Shekhe Baraka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء. وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ameondoka Sheikh Lukmani Sheikh bin Abbas. Kwanza na sifa ya Sheikh, lakini katikati pia kuna Sheikh Lukmani Sheikh Abbas. Mashallah. Haya, baada ya yeye sasa anakuja Sheikh Mbaraka Muhammad. Akitoka huyo anatumalizia Sheikh Muhammad Khalfan. Kabla ya kumaliza kuna Muhammad Khalfan Juma, ndio. Haya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. صدق الله العلي العظيم.
Mashallah, ni mshiriki wetu wa tano, Sheikh Mubaraka Muhammad Haji, ambaye kama tulivyoweza kumsikia. Sasa tunamalizia ngo yetu kwa kuweza kumsikiliza mshiriki wetu wa mwisho Sheikh Abdurrahman, Sheikh Muhammad Abdurrahman Salim. Na naye amesema atasoma sura gani huyo? Surati Luqman. Anakuja kutusomea ma tayassar kwenye dakika zako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
لا إله إلا الله.
فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم. ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
Aliyul Azim. Mashaallah, mmeweza kumsikia Ustadh Muhammad Abdurrahman Salim yeye akituhitimishia katika swala letu la musabaka huu. Mashaallah, wasomaji wote wanaweza wakaingia hata kimataifa, haina shida. Haya, sasa tupo katika upande wa kuangalia sasa. Katika kuangalia tunamuomba Sheikh Muhammad Suleiman na yeye apige pige kidogo. Yeye ni bingwa miongoni mwa mabingwa wetu wa Zanzibar hapa. Muhammad Suleiman, katika muda huu basi tunakupa na wewe dakika 5-6 hivi utusomee kidogo matesa.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمرنا إلا واحدة إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق، في مقعد صدق عند مليك مقتدر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن.
Muhammad. طيب. تقارب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علمه البيان.
يا سلام.
إن شاء الله. مرحبا.
ما شاء الله، ما شاء الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
علمه البيان.
ما شاء الله.
الشمس والقمر بحسبان.
الله، الله، الله. أيوه.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
الله، والله ما شاء الله. طيب، طيب.
والنجم والشجر يسجدان.
طيب.
كده، كده، كده.
إن شاء الله.
والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujalie kheri kubwa sana.
Amin, amin.
Na akubariki, akukuze kiwango chako zaidi.
Amin.
Nina imani kwamba unafikia gredi ya kuwa taa katika visiwa hivi vya karafuu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
حياك الله يا شيخ. الله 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 الله.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Alhamdulillah kumpatia nafasi huyu bwana, lakini pia Sheikh wetu Al-Makame ni mtu ambaye katuonyesha namna gani vipaji vinatafutwa, kwa sababu tumejifunza mambo mengi hapa. Sheikh Muhammad Suleiman alopita hapa ni msomaji katika wasomaji katika mabingwa wa mwanzo kabisa hapa Zanzibar. Kwa hiyo kaja kusomesha hapa, na yeye alikuwa anafahamu kwamba hili ni somo letu sie. Tumefaidika au hatujafaidika? Kwa maana Qur'ani usivamie vamie, nenda vipi ujue unachokisoma kitu gani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na sisi sote tujalie kila la kheri. Lakini nisimame hapa niombe uongozi wa jumuiya hii kutoa taarifa kama tatu tu muhimu, japokuwa sisi wenyewe tutakutana katika kamati, lakini pia kuielezea hapa itakuwa si vibaya. Inshallah kamati, uongozi wa jumuiya, kesho inshallah kuna ugeni anatarajia kukutana na uongozi wetu huu, na nyinyi mtasema ni saa ngapi. Taarifa za mwanzo zilikuja kwamba wenzetu Majlisul Quran wanataka kuja kuonana na uongozi wa jumuiya leo rasmi. Wamenipa nafasi ya kusema kwamba tunaomba tukutane kwa siku ya kesho, lakini sikuwapa jawabu kwamba itakuwa saa ngapi, kwa sababu na si kesho tuna kikao. Kwa hiyo kikao hicho ina maana tukijumuishe pamoja kwamba kabla tujaanza hicho cha kwetu, basi tukutane na uongozi wa Majlisul Quran, alafu tukishamaliza tutaendelea na ratiba zetu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba nusu fainali ambayo ilikuwa ifanyike Mushawara, kuna mjumbe wa bodi ambaye ni Mheshimiwa Bobea akasema nilete ombi katika uongozi kuwa tusifanyie pale, tukafanyie kwa Mheshimiwa Mangapwani. Kuna msikiti upo kule Mangapwani, anasema kuna sababu maalum ya kufanya kule. Kwa hiyo kaniambia nije niombe uongozi wa hii jumuiya kuwa hiyo nusu fainali ambayo ilikuwa ifanyike Mushawara tukaifanyia kule, na gharama zote za safari atabeba yeye kwa wale washiriki. Hilo msifanye wasiwasi. Lakini pia vile vile huyo mjumbe wa bodi Sheikh Bobea akasema tuna kawaida sisi mwezi wa Shabani tunakaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa namna ya Qur'ani na mawaidha. Kwa nini mara hii tusifanye hivyo? Kwa hiyo kaniomba mimi taarifa hizi nilete kwenu, kama mtakuwa mko tayari kubeba gharama hizo, atabeba yeye, ifanyike pale Kisonge, tuchague siku maalum, wakati maalum, mgeni maalum na wasomaji maalum na masheikh mbalimbali wakuja kutoa mawaidha siku hiyo. Hizo gharama nyingine zote atabeba yeye. Kwa hiyo nyie mnachotakiwa uongozi ni kuridhia hayo. Ikiwa hayo yataridhiwa, nipewe jawabu mie nifikishe huko, ipangwe siku maalum ili uongozi ukaonane na wahusika wa pale Kisonge, itoe taarifa ili jambo lipate kwenda. Kwa hayo machache, mimi nishukuru tu wote tuliojumuika hapa katika Qur'an. Kwa kweli mafanikio ni makubwa sana na tunapongeza washiriki wote. Mimi nasema kwa huku kusini ilikuwa hakuna hata mmoja ambaye amefeli, ilikuwa wote wanaingia, lakini kwa sababu kuna idadi ya watu ambao wanatakiwa, basi turidhie kwa hilo. Lakini toka nilipofika mimi sijamuona hata mmoja kwamba huyu ndo kashinda, huyu kaanguka, mimi sijaona. Lakini insha Allah tukubali matokeo yote ambayo tutakayoyaona na uongozi. Insha Allah Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi katika maamuzi yenu. Insha Allah tuendelee na habari nyingine. Kwa hiyo machache, insha Allah mimi nirudishe maiki hii kwa wahusika watangaze
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na shani yake kutujalia kwamba wazima na katuwezesha leo hii kuwepo hapa katika masjidi hii, na alhamdulillah tumeweza kuswali swala ya Ijumaa nyuma ya imamu na tukaweza kuswali kwa jamaa inshallah. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru makurai wote ambao wameshiriki katika shughuli yetu hii ya leo. Kwa hiyo niseme wasomaji wote takriban wamesoma vizuri, hakuna aliyefeli, maana wote wana A+, mahali wote wana A+, lakini kuna plus plus. Kwa hiyo nashukuru kwamba sote alhamdulillah tumesoma vizuri, lakini nasaha yangu vile mimi nakuwa ni mwangalizi wa makharij huruf wa sifat, niseme kwamba kidogo kuna udhaifu wa makharij huruf wa sifat, kama nilivyokwisha kusema Sheikh Mohamed hapo kwamba ipo haja makari tufanye jitihada ya nguvu kuzitafuta hizi kwa wasomaji wetu, kwa mashehe zetu. Niseme kwamba makharij huruf wa sifat kwa mtazamo huo ni mgumu au ni ngumu, maana tunasoma kimazoea, wengi wetu tunasoma kimazoea, hapo hatuzipati katika uhalisia wake ambao unatakiwa. Kwa hiyo kuna makosa madogo madogo utahisi kwa mtazamo wa juu si kosa, lakini namna tulivyozitamka basi ni kosa. Kama tulivyofahamu Sheikh Mohamed, kwa ufahamu wangu mimi alisema hizi harfu tuzigawe kwenye magrupu mawili makubwa. Grupu la mwanzo ambazo ni harfu saba za istila, kazitaja hizi, wengine tunazikosea kwa wingi. Kwa tumezoea kusema kwa, tunavutia mdomo. Kwa hiyo zaidi na zaidi kuweza kuzifahamu hizi istila na zinatamkwa vipi, basi tuendeni kwa walimu inshallah. Zilizobakia zote ni istifali, kama nilivyosema kwamba ni nyepesi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sasa wakati mwingine tunachanganya harfu ya istila, sisi tunaisoma kwa istifali, kha sisi soma kha, gha sisi soma gha, tatizo. Kwa hiyo tuende kwa walimu inshallah. Na inawezekana alif a sisi soma a, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a sivyo a. Kwa hiyo turejeeni kwa walimu, makosa kama haya tunayafanya takriban wasomaji wote ndio wanukuu, wengine harfu tunazimeza. Ain inapokutana na mim, na zaidi ya ain inapokuwa na sukun mbele kukawa na mim, basi mim tutaitia ndani ya ain. Ta ta bu ta bu, baada ya ta bu sisi tunasema ta bu ta, tunafumbia ndani ya ain mim, Au be tunafumbia ndani ya ain, ta'buduna, pengine kitu kama hicho, kumbe we ta'buduna, tofauti vitu. Ukitizama kama kwamba ain na be ni makhraj tofauti kabisa, wala sifa tofauti vile vile, lakini tunachanganya ukakuta kwamba pengine be tunaitia ndani ya ain, tunaifumbia. Kwa hiyo tujitahidi inshallah, tuelekeni kwa walimu tukaweze kuzipambanua hizi zaidi. Tumesoma vizuri alhamdulillah, lakini tunapokwenda kwa wenyewe tutadondoshwa humo. Utajikutia kwamba unasoma vizuri, sauti imepandisha, sauti imenyooka, lakini una makosa au makosa ya makharij hurufi wa sifati. Kwa hiyo natumai kwamba kwa upande wangu wa nasaha wa makharij hurufi nifikie hapa. Nasaha yangu tuendeni kwa walimu ili tukupate hifani kwa undani zaidi inshallah. Mwenyekiti, matokeo nafikiri wazee washatazama.
Ushaidhinisha?
Naona washaidhinisha.
Mabingwa vipi hapo? Tayari? Tayari bado, manake ndo bado. Mimi waambie maneno mawili hapa yangu mimi nisemee hapa kwamba watakaobahatika kuingia katika mashindano wao wafanye juhudi zaidi, wasije wakauangusha mkoa wao.
Natumai tushasikia shekhe mwenyekiti kwamba tutakaobahatika kupita basi tufanye jitihada ya nguvu, mazoezi yawe makubwa kuliko hayo ambayo tuliyafanya. Mazoezi yawe makubwa. Mwenyekiti siku moja alisema kwamba sote tunaweza tukashindana na Waarabu. Sote anaposema Mwarabu kama ni bayati, basi na sisi bayati tunaijua, rasu sisi tunaijua, sika na sisi sika tunaijua. Sasa wanatushindiana nini? Kubwa ni pumzi. Pumzi zetu bado hatujazifanyia mazoezi. Ulaji ndio huu, lakini bado pumzi hatujazidhibiti. Mzee kasema siku moja kwamba pengine mazoezi yetu tufanyie kama wale watu wa pwani uende ukazamie, watu wa juu huko wafanye mazoezi ya mbio na vinginevyo, ili wajenge pumzi kwenye vifua vyao. Lakini pia hivi vyakula vikali vikali tusivitumie, tutumie vyakula vyenye kurutubisha sauti kama ndizi, matango na vinginevyo. Kwa hiyo tujitahidi inshallah. Na mwenyekiti, nichukue fursa hii kama katibu ambao nimeidhinishwa kwamba niyatangaze matokeo kwa mujibu wa makurani wetu waliosoma. Tulikuwa na washiriki sita ambao walikuwa ni Haji Muhammad Abbas, Ibrahim Khalfan, Ismail Ali Sheikh, Luqman Sheikh, Baraka Muhammad, Abdurrahman Salim na ndio wa mwisho. Kwa hiyo nitataja kwa mujibu wa matokeo kama vile watu wa siasa wanavyofanya mambo yao, kwa pengine wanaanza yule wa mwisho kuja na wa mwanzo. Kwa hiyo tulikuwa na washindi sita, na bahati nzuri mtu wa sita ambaye kapata marksi 91 alikuwa ni Sheikh Abdurrahman Salim
Muhammad
na
yako juu.
Muhammad, Sheikh Abdulrahman Salim Muhammad, huyu kapata maksi 91 ambaye ni mshindi wa sita. Takbir. Mshindi wetu wa tano alikuwa ni Haji Muhammad bin Abbas ambaye kapata maksi 92. Huyu ni mshindi wetu wa tano. Takbir. Mshindi wetu wa tatu ambao wako wawili ni Ibrahim Khalfan na Ismail Ali Sheikh. Hao wote walipata maksi 93 93. Takbir. Kwa hawa ni mshindi wa tatu wawili kwa pamoja. Mshindi wa pili ni Ustadh Luqman Sheikh Abbas ambaye kapata maksi 94. Kwa hiyo huyu ni mshindi wa pili ambaye atatuwakilisha kwa mwaka huu kuingia kupitia mkoa wa Kusini katika mashindano ya taifa Zanzibar. Takbir. Na mshindi wetu wa kwanza Sheikh Barak Mohamed Haji ambaye kapata maksi 97, naye atakuwa ni mwakilishi wetu kupitia mkoa wa Kusini atakayeingia katika taifa ya Zanzibar. Takbir. Niseme kwa ujumla, tunawashukuru wote kwa kushiriki kwenu. Tusirejee nyuma, bado mashindano yetu yapo. Tuna mashindano mbalimbali ambayo tunafanya kwenye shughuli zetu, tuna harakati zetu mbalimbali tunazoshirikishwa katika mahafali mbalimbali kupitia jumuiya yetu hii. Kwa hiyo tunawatarajia na tunakutegemea kwamba ninyi mtuwakilishe kwenye harakati hizi ili ionekane jumuiya iko hai kabisa. Kwa hiyo sio kwamba washindi tu ndio tutakaowahitaji, bali mpaka washiriki ambao tumo kwenye jumuiya hii tutakupigieni simu na kujulisheni kwamba shughuli zetu zinaendelea. Na kama kwamba tumemsikia mkurugenzi hapa kasema kwamba siku ya tarehe 8 basi shughuli yetu ya nusu finali ya mjini tukaifanyie Mangapwani. Ndio mwenyekiti, mkurugenzi, Mangapwani. Kwa hiyo sote twendeni, uwanja unataka kupambwa. Washiriki sita hawatosheleza kusoma. Kwa hiyo na sisi sote twendeni kwa ajili ya kusoma, kwamba huyu mgeni rasmi aone kweli kumbe vijana wa Zanzibar wapo. Kwa hiyo inshallah niseme kwamba billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalatu wassalamu ala sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumefurahi sana kwa misikiti yote iliyokuwa Unguja mkaupendekeza msikiti huu, msikiti wetu sote, kwa ajili kwanza ni masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, ni usimamizi tu ndio pengine watu maalum, lakini msikiti watu wote, tuko huru wakati wowote, siku yoyote, hata mkisema asubuhi bwana saa 4 tutakuja, msikiti wetu wenyewe inshallah. So lazima labda ulete taarifa mwezi mmoja kabla, bwana siku fulani tutakuja, sio vibaya, lakini msije mkaona tabu labda tushachelewa kusema inabidi hatuwezi kwenda. Huu msikiti wa Waislamu wote mnakaribishwa. Na Sheikh wangu huyu kishaelezea mambo mingi hapa kuhusu Qur'ani na wengine waliotangulia kwamba Qur'ani na umuhimu wake na kila herufi unapata ujira na kuifanyia kazi vile vile. Tumefarijika kwa kweli kupata wageni, alhamdulillah. Allah akulipeni ujira mkubwa inshallah kwa kuchagua msikiti huu. Kuna misikiti mikubwa mikubwa mjini huko, kuna misikiti mikubwa mjini ipo huku Shama misikiti mikubwa, lakini alhamdulillah amependekeza msikiti huu. Tumekupokeeni inshallah, na muda wote msikiti ni ya Allah, time yote mnakaribisha inshallah. Asalamu alaykum.
واشرح به صدورنا يا ربنا، أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان.